Yes, it's Tuesday, innit? Tumekutana tena ndani ya Sports Gear, tumekutana tena ndani ya PMTV. Karibu sana kwa ajili ya kuzipull zile gia za moto za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea hapa nyumbani pamoja na kule kunako bara la Ulaya. Tukiangalia pia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti ya kimichezo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Action ndio nitakuwa nayo mkononi mwangu. Mimi naitwa Justa Julius, ambao tutakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Tuko sambamba kabisa na Playmaster, tuko sambamba kabisa na PM Bet ambao wenyewe wanakuletea ofa kabambe, promotion kubwa kabisa ya Royal Sport, promotion hii ambayo inakufanya kuweza kuondoka na pikipiki aina ya Boxer kila wiki, lakini vile vile kuondoka na simu janja za mkononi kwa ujumla wake zikitoka 4. Mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, mshindi wa pili mpaka wa tano anaondoka na simu, na wakati huo mshindi wa sita mpaka wa 10 anaondoka na kitita cha shilingi 100,000. Hii ikiwa ni tofauti kabisa na ile pesa ambayo umeipata kutoka kwenye mkeka wako. Yaani mkeka wako wewe ndio unaweza kuzalishia hivi vitu vingine kupitia Playmaster. Endelea sasa hivi kubashiri kwa kupitia PMBet ili uweze kuenjoy vitu vingine zaidi ambavyo vinaendelea kutolewa, bila kusahau ile promotion. Mwisho kabisa promotion hii ambayo ni mwezi wa 8 inatoka gari aina ya IST. Niko na Juma Shabani leo hii pamoja na Ayubu Mgando, mawakala kama mawakala, agents wa kwenda.
Kuna Mino Raiola alafu kuna super agent Jorge Mendes.
Wacha.
Mino Raiola naye alikuwa kibonge.
Tayari kwa kibonge ne.
Alikuwa kibonge, mtata yule. Amepiga pesa nyingi sana kwenye uhamisho wa Paul Pogba. Kutoka
Yeah.
Mtu wa Juve
Man United kwenda Juve
Kwenda
kumpeleka
afu kumrudisha tena.
Juve.
Lakini pia alikuwa ni agent wa Zlatan Ibrahimovic ambaye naye alikuwa mtata mtata kama wachezaji wake.
Mstaafu sasa hivi.
Alafu mimi
Mimi binafsi hakuna mchezaji ambaye namkubali kama Zlatan.
mtata yule jamaa ni mtata. Yaani unajua Zlatan alikuwa anajua alafu ana kiburi. Yaani kile kiburi kinaletwa na kujua kwake kwamba mimi najua. Yaani vyovyote mimi najua tu. Yaani mimi najua. Usha kukutana na mtu ambaye anajua hesabu, unaweza ukampelekea swali kwanza anaanza mbwembwe. Sawa, nakosaje hili swali? Mbona swali la kitoto hili?
Anakwambia huwezi kumlinganisha Simba na binadamu. Yeye ni Simba.
Alikuwa na maneno fulani, ana maneno fulani hivi ya kitaarabu
ni Simba anaishi pia.
Zlatan ni mmoja tu.
taarabu.
Ukiachana pia na kitaarabu ni kwamba ana yale maneno yenye kuishi.
Yeah.
Ya, kwa sababu pia hata ukiangalia hajachora tu tattoo kama fashion. Kachora tattoo kwa sababu ya majanga ambayo wanakutana nao binadamu. Ni mpenzi sana wa kuangalia, yani akijiachia yeye anaangalia watu wanavyoishi, wanapitia majanga gani kwa kila muda, kwa kila na kwa kila dakika. Lakini kuna story moja pia ambayo niliona ya Zlatan. Alimgombeza nani meneja wa klabu ya Manchester United. Kulikuwa kuna mechi siku hiyo nakumbuka, Zlatan wakati anaenda uwanjani, kafika mpaka uwanjani akasikiwa kiu, kwa sababu walikuwa bado hawajaingia kwenye pitch, wapo kwenye upande wa vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa wakati anatoka akamwende kantini, umeelewa? Kwenda kantini akakuta pameshafungwa. Akaenda kwenye hoteli za mule mule ndani ya uwanja, akaenda akachukua maji. Wakati anakunywa yale maji, kamera zikawa zimemnasa.
Zimemnasa.
Mwisho wa wiki wakati anapokea mzigo akakuta mzigo uko nusu. Ikabidi ampigie simu meneja, akamwambia bwana, mbona mzigo wangu uko nusu?
Mbona mzigo nusu?
Akaambiwa umekatwa, siku fulani ulikunywa maji.
Amekatwa yani yale maji kwamba alikuwa hajalipia au amekatwa invoice kwamba amefanya tangazo.
Maji ya hotelini. Kwa sababu yeye wakati ameenda kwenye hoteli, kwa sababu ni hoteli ambayo ni sehemu ya klabu.
Aha.
Umeelewa? Yaani kama sisi hapa PMTV tu tuna hoteli yetu hapo. Kwa hiyo kasikia kiu, kaenda sehemu ya kantini ya wachezaji, kakuta milango tayari ishafungwa.
Kaenda kunywa maji.
Kwa kabidi aingie hotelini. Baada ya kunywa maji, kamera zilivyomnasa ikabidi wamkate ule mzigo.
Wakamkata.
Kwa hiyo walimkata ile pesa ya maji.
Sasa yeye anakuambia katika vitu vya ajabu ambavyo ashakutana navyo ni huo mkasa wa kukatwa hela.
Ni hiyo
Unajua Italia ni tofauti na pale England kwa sababu Italia wana value wachezaji wao. Yaani wanaheshimika kiasi kwamba hata wewe ukiwa mchezaji ukaenda kunywa kitu pale ama ukala tu kitu, unaweza mtu akaja akaiclear ama yani
Yeah.
Yeah.
vyovyote udaiwi ama ikatwe huko. Kwa hiyo Zlatan, na pia kuna maneno ambayo aliongea akiwa Manchester United, anasema kwamba kulikuwa na King Eric Cantona, sawa, ila mimi sio king, mimi ni Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Zlatan alikuwa
Ila sehemu zote jamani, katika sehemu ambazo mimi naona alinyoosha ni Ufaransa.
Kule ndo ambapo alijua kuwanyoosha kweli kweli, akaonyesha Miss Zlatan ni Zlatan kweli.
Paris. Na alivyoondoka ndo akawa top scorer wa muda wote wa klabu ya PSG.
Yeah.
Baada ya hapo rekodi yake ikaja ikavunjwa na Edinson Cavani, lakini ya Cavani naye pia haijadumu, imekuja imevunjwa na Kylian Mbappe.
Edinson Cavani, Kylian Mbappe.
Kwa hiyo tutaangalia baada ya Mbappe kuweza kuondoka, kuna mwanaume yupi ambaye anaweza kuja kuzivunja rekodi za watu watatu ambao tayari washa nani.
Nani tena? Okay.
Unataka tiketi
Tiketi ya kwenda wapi?
kwenye wiki ya mwananchi?
Kwenye wiki ya wananchi? Hujaniona?
Tiketi ni bure tu.
Bwana, unajua mimi nitafuta uzi wangu mmoja hivi nikauandaa.
Sasa kwa hiyo ndio inakupendeza kwa sababu hauwezi ukatoa damu kama huna afya salama.
No. Mama tuendelee.
Ili utoe damu upate tiketi.
Kashaanza misemo. Tuendelee, kashaanza misemo.
Haya bwana, basi sawa, sisi hapa tuna gia mbili leo hii, tuna ambazo tunaenda kuzipull na moja kwa moja tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Basi sawa, tunaipol gia yetu ya kwanza kabisa tukianza kuzungumza kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Juma alikuwa ametutoza hapa kwamba mimi mwili wangu ndio inatakiwa kwa sababu mimi afya yangu nzuri.
Unafanya mazoezi.
Na
Alafu unaweza kukuta minyama kama ile afya hamna.
Anafanya mazoezi namuona, kwa sababu kuna kitu kimoja kwenye uchangiaji wa damu salama, si ndio?
mimi nafanya mazoezi.
Kuna mambo mengi waga yanaendelea, kwa sababu kuna mwingine anaweza katoa damu afu baada ya hapo hali ikaingia tofauti. Ndio maana naambia ukishamaliza unapimwa pressure nini kila kitu, baada ya hapo ndo unaingia kwenye zoezi zima la uchangiaji wa damu salama.
Na ndio maana wanapima kwanza.
Kwa hiyo hii ni wiki ambayo pia
Na ukitoa hapo lazima upumzike kwanza.
wananchi wanaenda pia kwenye wiki ya uchangiaji wa damu salama.
Yeah.
Tuliona mwezi uliopita rais wa klabu ya Young Africans alipewa tuzo ya miongoni mwa klabu ambayo imefanya vizuri kwenye kuhamasisha uhamasishaji wa kuchangia damu salama. Kwa hiyo na hii wiki pia wataenda kufanya hivyo hivyo, lakini hawajaamua kuliacha hili jambo kuwa solemba kwamba unatoa damu.
Yeah.
Mwanzo kama unakumbuka kipindi tunasoma, ukitoa damu pale ukisogea pembeni unapewa soda Coca-Cola
Soda, unapewa mirinda nyeusi na biskuti.
pamoja na kijibiskuti pale unatulia. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa hataki kutoa damu lakini akishaona vile vitu ya kosa na walichokifanya, ukishatoa damu pale ukiingia kwenye chumba cha pili unapewa tiketi, unaondoka zako.
Lakini ukiona una soda masiara ni. Unapewa tiketi.
Jumamosi mnaenda kukutana uwanjani.
Kwa nenda katoe damu upate tiketi.
Mpaka sasa hivi tiketi 100 ambazo zishapatikana, ambazo nadhani makamu wa rais wa klabu ya Young Africans kashazinunua kwa ajili ya hao watu ambao watakao husika kwenye
Tiketi 100. Amezinunua Arafat ya
Katoe damu.
uchangiaji wa damu salama.
kutoa damu.
Katoe.
Nitatoa kwa sababu tiketi naitaka, kwa hiyo nitaenda kutoa damu.
Ukitoka tu hapa wewe nenda katoe damu.
Nitafanya hivyo. Basi sawa, tuanze kuangalia yale ambayo tulijipanga kwamba leo tukifika hapa bwana, na kwa sisi hili ni moja tu, na tulikubaliana kama vile ambavyo tulikubaliana, au kama nitakuwa nimeenda tofauti. Tumzungumze golikipa anayehusishwa, golikipa wa Simba ni Mkameruni huyu jamaa, mapande manne ameenda hewani kweli kweli, ambaye anakuja kusimama pale kwa nafasi ya Aishi Manula ambaye anaweza kuwa nje kwa takriban miezi 4.
Yeah.
Nadhani mpaka mwezi wa 12 tunaweza tusiwe naye kwenye kikosi, kumuona tena kirejea kwenye kikosi
Of course.
So mpaka mwezi wa 10.
mpaka mwezi wa 10.
Kwa sababu
Sasa
Amefanyia operation mwezi wa
kafanyia
mpaka kupata
mpaka
operation
fitness, mpaka
aje
ilikuwa ni mwezi wa 6.
aje kurejea.
mwezi wa 12, hawezi kurejea hivi haraka.
Hawezi kurejea hivi.
Hiyo kurejelea nao pia atakuwa anamtia pressure, kwa sababu kama unaenda sehemu ambayo unaambiwa kwamba golikipa namba 1 ni huyu hapa bwana, alafu baada ya muda ukaanza kumuona anapasha pasha, kwa lazima nawe uweze kuvuta socks vizuri kwa ajili ya kujiandaa vizuri.
Ana train. Na unajiandaa zaidi. Okay, sawa. Kwa bahati nzuri zaidi Mwanaspoti na wenyewe pia wamemwandika huyu jamaa wamemwandika sasa ni kipa Mkamerun. Sasa ni kipa Mkamerun.
Ni kipa Mkameruni.
Mastaa wanne waongezeka kambini Uturuki, lakini huyu sasa ndio golikipa ambaye anatajwa kuhusishwa na klabu ya Simba. Ni Mkamerun.
Yeah, of course. Na ni kitu kikubwa sana kwa viongozi wa Simba walichokifanya, kwa sababu it's about time wameenda kumpata golikipa ambaye atatoa challenge ya kweli kwa Aishi Manula.
Okay.
Kwa muda mrefu sana kuna magolikipa ambao wameenda Simba alafu wameshindwa kumchallenge Aishi Manula kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji golikipa ambaye profile yake ina Inaendana na profile ya klabu ya Simba.
Yaani ile kuwa wakirecruit goalkeeper ni lazima unajua mimi pale naenda kuwa mbadala wa Aishi Manula.
Yes, Aishi Manula.
Yeah.
Yani automatically kichwani kwako unajua kabisa mimi naenda kuwa golikipa namba 2. Alienda Beno Kakolanya pale akiwa na mentality hiyo, lakini kuna Jeremia Kisubi alipotoka Tanzania Prisons if I'm not mistaken.
Yeah.
Dida
Dida pia ameenda. Kuna muda mrefu magolikipa ambao walikuwa wakichukuliwa na klabu ya Simba kama walikuwa it's either wao walibweteka na hiyo mentality ya mimi kwenda kuwa golikipa namba 2, ama hawakuwa na ubora wa kumchallenge moja kwa moja Aishi Manula. One of the two inaweza kawa ni sababu kwa nini Aishi Manula akawa remain untouchable katika klabu ya Simba. Of course huwa ni kuna case golikipa wako namba 1 akiwa ni above the rest, kwa utamtafutia tu golikipa backup ili kama atakuwa ameumia kwa muda fulani, akirudi atarudi kwenye spot yake ile ile. Hata Ulaya tunashuhudia mambo kina Iker Casillas, kina Gianluca Buffon, kina nani, wanapokuwa kwenye ubora wao huwa wanatafutwa magolikipa, sio kwenda kuchallenge, ila golikipa ambaye atakubali kwenda kuwa namba 2.
mbadala.
Sasa Simba amejikuta kwenye scenario ambayo ni ngumu, kwamba Aishi Manula ameumia kwa muda mrefu na wana mashindano makubwa yote Simba wanahitaji kwenda kucheza ili kufika mbali katika mashindano hayo, kama sio kutoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yeah.
Wakianza kuruhusu gap sasa hivi, ina maana itakuwa shida kwa wao kwenye ile duru la pili kuplay ile catch up games. Lakini kuna kombe la FA ambao wamepoteza ndani ya hii miaka miwili kwa watani wao wa jadi. Kuna Super League inakuja, Simba wanahitaji pia kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. So unahitaji golikipa ambaye si namba 2, ambaye atakuja kuwa golikipa namba 1.
Bado pia bado hujaizungumza klabu bingwa hapo sasa.
Of course. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji golikipa ambaye atakuja atakuwa mkubwa kuendana na occasion ambayo Simba wanayo kwa sasa.
Okay. Okay.
Ni golikipa mzuri sana, anaitwa Simon Omossola ambaye amehudumu, yes, amehudumu kwenye timu mbalimbali, Coton Sport ya kule Ghana, amepita AS Vita na ameshawahi kuingia kwenye kikosi cha wiki cha klabu bingwa Afrika mwaka 2021, lakini pia amehudumu kwenye timu ya taifa ya Cameroon.
Ana miaka 25.
So profile yake inajieleza ni golikipa wa aina gani. So anatokea Saint Eloi Lupopo ya nchini DRC Congo.
Yeah.
Kwa profile yake sina wasiwasi naye. Na kitu kingine nilichokipenda kwa Simon ni golikipa ambaye ana command defense yake. Ni golikipa ambaye ana uthubutu wa kutoka hadi nje ya 18.
Okay.
Ni golikipa ambaye anapenda kucheza mpira the way Diarra alivyo. Kwa hiyo unapokuwa na golikipa ambaye is a such a good commander kwa wale wengine kuweza kuwa command, lakini ana uwezo wa kucheza mpira akiwa mguuni kwake, lakini pia ana uwezo wa kuendana na movement ya mpira. Huyo ni golikipa ambaye Simba alikuwa anamhitaji, kwa sababu Aishi Manula ni mzuri kwenye reflex arc. Yani reflex arc ni yale matendo ya pap pap, ni mzuri sana, lakini si mzuri kuendana na movement ya mpira.
Okay.
Lakini pia si mzuri kwenye command. Kuna muda kitu kishatokea ndio unamwona Manula anaongea. Lakini huyu Simon unamkuta kabisa anapanga watu wake kwamba no, hivi hivi hivi, yani ana command. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana. Nimewahi kumshuhudia Mohamed Mwameja, mimi kipindi hicho nakuwa yeye akiwa anaelekea mwishoni mwa soka lake. Nimemshuhudia huyu Juma Kaseja. Niliweza kuona ubora wao.
Okay.
Ubora wao ulikuwa ni jinsi gani ya kuweza kucommand defenders.
Okay.
Golikipa ukishakuwa vocal, jinsi gani unaweza kuwafokea madefenders zako, sio muoga kwa madefenders, wewe utakuwa bora sana.
Okay. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni challenge sasa rasmi kwa Aishi Manula kwenye kikosi cha Simba kwenye nafasi yake.
Kuna misemo miwili. Kuna wengine wanakuambia mchezaji mzuri anapewa mpira, si ndio? Na wengine wanakuambia mchezaji mzuri anapewa muda. Kwa hiyo tumuone akiwepo pale golini kipi ambacho anaweza akakifanya.
Tumpe mpira na muda.
Tumpe mpira na muda kwa ajili ya kuweza kuona kwamba kitu gani ambacho anaweza kuja kukifanya. Lakini Aishi alikuwa anakosa challenge kutokana na aina ya magolikipa wengi ambao walikuwa wanasajiliwa kipindi ambacho yupo kwenye ubora wake, kwa sababu hao wote ambao tuliwataja na Ayubu ambao wameweza kuwazungumza wote walikuwa ni raia wa Kitanzania. Simba wana muda mrefu sana hawajasajili golikipa ambaye anatoka taifa la nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwamba Manula kuna muda alikuwa anakosa ushindani, lakini kama Yanga wasingekuwa na Diarra, na maana kwamba hata hizi tuzo za misimu miwili bado tungeenda kuzielekeza kwa nani? Kwa Aishi Salum Manula, kwa sababu ni golikipa ambaye amefanikiwa kuweza kuchukua tuzo ya golikipa bora misimu mitano mfululizo. Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa tena hakuna kipya wala hakuna challenge ambayo anaweza kuipata Aishi Manula.
Hakuna challenge.
Anaweza leo akakosea na hakuna mtu ambaye anaweza kufanyaje kuweza kumnyoshea vidole. Lakini Angalia baada ya kuingia Diarra kwenye ligi yetu, kumekuwa kuna mifano mingi sana ambayo Aishi akikosea watu wamekuwa wakiweza zaidi kuweza kumlinganisha na Diarra kutokana na namna ambavyo na staili ya uchezaji wa Diarra. Lakini Ayubu amezungumzia kitu kimoja kwamba kitu ambacho golikipa unapaswa kuwa nacho ni kuweza kuongea na timu, kwa sababu wewe ndio unakuwa mtu wa mwisho. Ina maana timu yote kwa ujumla unakuwa unaiona, unaona mashambulizi kwa upande wa timu yako yanapitia sehemu gani, umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu zipi ambazo kama golikipa ambaye unaweza ukawa muda wote unaangalia wachezaji wako kuambia kwamba sehemu gani ambayo itakuwa kwa ina hatari zaidi. Lakini golikipa wa mwisho ambaye nilikuwa namshuhudia Simba katika upande wa nyakati hizo alikuwepo ni kuna huyu golikipa ambaye sasa hivi amefungua na kituo chake jina Iva Mapunda, alikuwa mkali sana.
Hivyo Mapunda
Kama kuna mechi moja nakumbuka alishawahi kugombana na Cholo yule Mzanzibari ambaye alikuwa ni fullback namba 2 wa Simba. Baada ya kuweza kufanya mistake alienda akampiga kofi. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji golikipa wa aina hiyo. Yaani muda wote ambapo anapoona kuna hatari, kama kuna mistake ambayo imetokea, basi anakuwa ni mtu wa kwanza yeye kufanyaje, kuweza kushauti. Kwa hiyo golikipa ni mtu muhimu sana kwenye mfumo wa sasa hivi na namna gani ambavyo anatakiwa kuweza kutoa commitment endapo wanapokuwa hapo uwanjani kwa muda wote wa dakika 90
Okay. Sawa, lakini tunaizungumza Simba ambayo tayari ipo Uturuki bila makocha, bila kocha mkuu, bila kocha msaidizi. Hapa tunamzungumza Robertinho pamoja na Mgunda,
bila hata golikipa namba 1.
bila hata golikipa nambari 1. Yes, I say huu ni mtihani mkubwa sana, na bado kuna wachezaji wengine ambao pia hawapo, bado hawajajiunga na timu kama wakina Chama wenyewe wanajiunga na timu Ijumaa.
Ijumaa.
Kwa hiyo bado timu yani ina gap, ina magepu mengi sana ambayo inahitaji kuwa field. Lakini issue ya Mgunda anahusishwa na uongozi wa Simba kwamba wanazungumza naye kwa ajili ya kuisimamia timu ya wanawake. Mgunda, Juma Mgunda, Robert anaitwa nani? Pep Guardiola mnene.
nene
Pep Guardiola mnene anatajwa kwenda kuisimamia timu ya wanawake ya Simba.
ya inashangaza kwa kocha ambaye wakati mpo kwenye wakati mgumu, yeye alisimama na timu na aliiwezesha timu kuweza kufika hatua ya makundi, na pia kocha huyo huyo aliweza kufanya kazi nzuri sana akiwa kama kocha msaidizi na Robertinho.
Yeah.
So kuna daraja ambalo Simba wanaliondoa kwa sababu kitu ambacho kiliweza kumfanya Robertinho akafanikiwa, kwa sababu kumbuka ameingia katikati ya msimu, ni Juma Mgunda, kwa sababu wachezaji walikuwa wanamrespect Juma Mgunda
Yeah.
Robertinho kaingia mwezi wa kwanza.
mwezi wa kwanza, yes.
Juma Mgunda kaishika timu kuanzia mwezi wa 10.
Yeah. Kwa kuna respect ambao wachezaji wa Kitanzania walikuwa nayo towards Juma Mgunda. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa daraja la Robertinho na wachezaji. Chochote ambacho Robertinho alikuwa akitaka kukifanya ni rahisi Mgunda akikipeleka kwa wachezaji kinakuwa imposed. Na alikuwa ni kocha ambaye anajua jinsi gani ya kuweza kuwa defend hawa wachezaji wa Kitanzania kwa sababu anajua kasumba zao. So kumuondoa Juma Mgunda ina maana umebakisha makocha wawili ambao hawana zile know-how za wachezaji wa Kitanzania. Yes, unaweza kuwa umehudumu Afrika sehemu nyingine, sio Tanzania. Wachezaji wa Kitanzania wana kasumba zao tofauti kabisa,
Yeah.
Swahili.
namna ya kuweza kuwahandle. Kwa hiyo Juma Mgunda alikuwa anaweza kupata ubora wa wachezaji hata kama kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa nyuma yao. Alikuwa anaweza kuwa mold na kuwafanya wawe kitu kimoja, kitu ambacho sasa hivi of course yes, kuwaandaa kiakili.
Na siasa zetu pia anazijua. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa yeye kuihandle timu.
Kwa hiyo kuna Onane Selami ambaye yeye ndo ana act kama kocha msaidizi ambaye yuko na timu sasa hivi kule Uturuki. Sasa wasiwasi wangu upo ni jinsi gani anaweza kutengeneza ile mawasiliano ya moja kwa moja na hawa wachezaji, lakini jinsi gani atakavyoweza kujel, labda inaweza kawa ni pendekezo la Robertinho moja kwa moja, jinsi gani ataweza kwenda kujel na Robertinho, alafu hizi pande tatu tofauti zikajel pamoja kuweza kufata yale malengo ya bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kwa hiyo it's strange.
Lakini kwa Juma Mgunda ina maana Simba kama Simba hawajaridhishwa na kile ambacho wamekifanya, mpaka unafikiria mtu kumuondoa kwenye level hii na ukampeleka kwenye level nyingine. Sisemi kwamba timu ya wanawake ni iko chini, hapana, lakini uhalisia ukiiweka timu ya wanaume na timu ya wanawake kuna gap kubwa sana hapo. Kwa hiyo unapomtoa Juma Mgunda kwenye timu ya wanaume kumpeleka kwenye timu ya wanawake, automatic inakuwa umemshusha. Kwa hiyo
Kuna kitu kimoja, kwa sababu hii ni timu ambayo of course imekuwa na makocha wengi sana ambao wazawa. Alikuwepo Hassan Mgosi, wakaweza kumtoa, akaja Na baadhi ya makocha wa mwisho hapa alikuwa ni Sebastian Nkoma, si ndio?
Yeah, Mkoma.
Ambaye baada ya hapo akaenda pia Yanga Princess.
Akaenda Yanga Princess.
Lakini nadhani wanachokitafuta pia watengeneze flow nzuri kwa upande wa timu ya wanawake, kitu ambacho tumeweza kuishuhudia pia Simba ikifanya vizuri, Simba Queen ikiweza kufanya vizuri kwenye michuano pia hata ya kimataifa. Kwa hiyo wamejaribu kuangalia nani ambaye anaweza akawa kocha lakini pia akawa mzazi. Juma Mgunda ana vitu viwili ambavyo anaweza akakuofa kwenye timu. Anaweza akasimama kama kocha lakini pia akasimama kama mzazi. Kama unakumbuka kipindi ambacho kuna sekeseke la Shomari Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda, ni miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri sana kwa sababu alikuta kwamba Israel Patrick Mwenda tayari hayupo kwenye timu. Alichokifanya ilibidi awasiliane naye na kuweza kumrejesha kwenye timu na akawatengeneza akawa ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni aina ya makocha ambao kwamba anakuofa hata kama kuna migogoro ndani ya timu, anaweza akakaa chini na wachezaji wakafanyaje, wakamaliza. Kitu ambacho makocha wengi wamekuwa wanakimiss. Mfano anguko la Spurs ni kocha Mauricio Pochettino kuweza kufanyaje, kushindwa kusuluhisha migogoro kati ya Christian Eriksen pamoja na Jan Vertonghen. Kwa hiyo nadhani wameangalia katika upande wa hiyo engo, lakini sasa ukija kiuhalisia, Juma Mgunda alikuwa ni mwalimu wa Coastal Union na wakati wanamsajili walimpa miongoni mwa vipengele, kama tutahitaji kocha mwingine basi wewe utakuwepo sehemu ya benchi la ufundi.
La ufundi.
Na pale alikuwepo, alienda pale alimkuta kocha Suleiman Matola ambaye walifanya naye kazi almost kwa kama miezi miwili. Walichokifanikiwa zaidi ni kupambana, timu ikaingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa.
Na walifanya
Baada ya hapo akaja akaichukua Robertinho, ikaja ikaishia kwenye hatua ya robo finali. Lakini ukiangalia huku mwanzo mwisho timu ilivyotoka kipindi cha kocha
Zoran Mark.
Zoran Manki haikuwa na flow nzuri, na wala hata namna ya uchezaji wao bado ilikuwa changamoto.
Ni Mgunda ndo aliingia kati akaibuild.
Baada ya kuingia Mgunda akatengeneza mpango kazi wake, ulienda ukakliki moja kwa moja kwa upande wa wachezaji. Na hata mechi ambazo tulizomuona Chama akicheza chini ya Zoran Manki, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba uwezo wa Chama tayari umeshafika mwisho.
Umefika mwisho.
Lakini baada ya kuingia kipindi cha Mgunda na alimwamini na akamwaminisha kwamba unaweza, na mwisho wa siku tukaiona timu ikiwa katika upande wa flow nzuri.
Okay.
Juma Mgunda ni aina ya makocha ambao ni wana diplomasia, kwa sababu ili uweze kudeal na nyakati ngumu lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kushawishi.
Yeah.
Juma Mgunda ni mwana diplomasia the way alivyokuwa Jose Mourinho. Yaani Pep anabebwa tu na ile falsafa, lakini hakuna kocha ambaye mtata kufanya naye kazi kama Pep.
Okay.
Lakini Jose Mourinho ni yule kocha ambaye anakuja ananyonya ubora wako, yani anautoa ubora wako kwamba wewe unajua wewe anaweza kawa usio kwenye hiyo level. Wewe level yako wewe ya Messi, wewe mbona Messi mbona mchezaji wa kawaida tu, si hivi hivi. Ukaenda uwanjani umejaa kichwa, upepo huo, ukaperform. Jose Mourinho akabeba ndoo yake, wewe sio mchezaji yule, lakini alikuaminisha, ukaenda kufanya kazi yake, akabeba ndoo yake. Ndivyo Mgunda anavyofanya kazi. Alipofika Simba, Zoran Maka akasema kuna wachezaji ambao hawastahili kucheza Simba.
Yeah.
Lakini alienda akatengeneza kiakili, akawashape kisaikolojia kwamba Mzamiru, wewe mbona bonge la midfield sijui nani, tukamwona Mzamiru one of the best seasons akiwa na jezi ya Simba, amefanya kazi vizuri. Kwa the way Mgunda anavyoweza kushawishi,
Okay.
it's out there.
Yeah, sawa.
Umezungumzia issue,
Tumwachie na mtazamaji na yeye atuachie comment hapo chini, alafu tunaendelea pia kuangalia ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ambapo ameandika pia zinashuka 4 kufunga hesabu. Zinashuka 4 kufunga hesabu.
Yanga hao.
Hao ni Yanga si wengine. Hizi 4 kufunga, yani hiyo nafunga hesabu.
4. Mashine. Kwa hiyo kuna mashine ya kumenya, mashine ya kukoboa, mashine ya kusaga na ya kukata.
kuna watu wengi ambao wanaweza wakaondoka pia, kwa sababu thank you bado zinaendelea, kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wanajiuliza, kwa sababu mwanzo wakati thank you bado zinaendelea, kuna watu wakawa wanajiuliza Elikijohola vipi?
Okay. Yeah, thank you, zinaendelea.
Umeelewa?
Thank you, naweza kampitia.
Yeah, na ilienda ikampitia kwa sababu nilichokuwa nakiona kwamba Yanga wana Abu Twalib Msheli, wana Metacha Mnata, wana Diara, kwa sababu standard ya kwanza ni Diara, si ndio? Metacha na Msheli na maana wapo wote kwenye upande wa piki moja. Lakini kitu ambacho nilichokinoti, hata kipindi Nabi akiwepo katika upande wa timu ya Yanga alikuwa anampenda sana Msheli. Kwa hiyo nadhani hata kama angeendelea kubaki kwenye timu, nadhani golikipa namba 2 angebaki kuwa Msheli na namba 3 angebaki kuwa Metacha.
Angeendelea kuoko angekuwa Msheri. Speaking of Nabi, Yuko zake Morocco sasa hivi kule.
Yeah.
Changamoto mpya kabisa, bonge moja la mlima ambalo Nabi anatakiwa atuhakikishie tena
Farabat.
Hii ni timu ya Uarabuni ya Morocco, si
ule ubora wake.
Morocco, yes.
ndio? Wakati Yanga anamsajili Nabi alikuwa katokea Al-Merrikh ya Sudani, ambapo alihudumu kwa mwezi mmoja tu.
Ni ya Sudan.
Baada hapo wakaja wakamtimua. Na hawa watu wamechukua ubingwa.
Yeah.
Watahitaji pia msimu ujao waweze kupambana. Kama sio ubingwa basi wachukue klabu bingwa.
Ina maana timu kwanza anaenda nayo, yuko na yeye anaenda nayo pre-season, lakini pia
Unajua kwa Nabi
Yeah.
Nabi naye tutamwandalia siku yake.
of course.
Sport Extra limeandika watatu wa mrithi Mayele Yanga, watatu wa mrithi Mayele Yanga. Lakini Simba yamalizana na Chama, kikao chafanyika da kuungana na timu Uturuki Ijumaa hii. Ishu ya Msuva Yanga ipo hivi, imekuwa hivi ndani ya gazeti la Sport Extra. Wakati huo Gamondi ashtukia mtego wa Simba, aliita benchi la ufundi wafanya kikao kizito. Lakini boss Simba amesema Louis anakuja. Boss wa Simba huyo amesema kwamba Louis
Hivi hujashtuka kitu?
Nani Mo?
anakuja, kwamba
George Mpole mpaka leo hazungumziki. Yupo hapa hapa nchini.
yeah.
Msuva mpaka leo naye hazungumziki kimataifa. Yupo hapa hapa nchini. Mmoja wapo tunaweza tukamuona Jumamosi.
Wapi?
Tunaweza tukamwona Jumamosi Yanga kwenye Yanga Day.
Kati ya hawa wawili. Mmoja wapo tunaweza tukamuona.
Okay, tutasubiri tuone.
Na Yanga walisema watatoa mwaliko kwa Nabi. Je, itakuwa rahisi kweli?
Sasa
Sababu Nabi kapata kibarua jana.
itategemea na ratiba zake zitakavyokuwa. Kwani mbona wengine wako mbona wengine wako Brazil sasa hivi?
Ndege zipo mzee wangu. Ndege si zipo?
Mbona wengine wako Brazil?
Anakuja, anahudhuria hiyo shughuli.
Hajaajiliwa. Timu si ipo pre-season, mbona yuko Brazil?
Kuna vitu viwili natamani nije nivione. Kumuona Nabi akiwa kama mgeni mwalikwa na kumuona Nungunungu siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Mkude. Siku ya Simba. Wewe.
Namuona atakuwa anapiga zile za Undertaker zile.
Na nimeona msemaji wa Singida amesema kwamba mbona sisi tulimwachia Kagere akaenda kuaga kwa mara ya mwisho kwa watu ambao walikuwa wanawapenda, kwa nini isitokee kwenu?
Ya, sisi tulimwachia kaenda kuaga.
Kitu ambacho nakisubiri nikione kama kitatokea.
Bwana we. Basi sawa, kwa sasa hivi sisi tunaenda zetu kuipola gia nambari 2.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, tunaipola gia nambari 2 tukiwa tumepewa power kabisa na Royal Win ya kwa PMBet ya kwa Playmaster ambao wanakuambia huko sasa ni magari ya kutosha ndio yanaendelea kumwagika. Nissan Dualis ziko 5 zinakusubiria, lakini Toyota ST zipo 10 ambazo zinakusubiria na simu 150 zinakusubiria wewe tu kutumia shilingi 500 yako vizuri kwenye mchezo wowote wa kasino. Pale spin moja utakayoifanya kwa shilingi utakayozungusha ukanunua kwa tiketi shilingi 500, basi unajiingiza kwenye nafasi ya kujishindia hayo magari pamoja na simu janja za mkononi. Kila siku saa 4 asubuhi ndiko ambapo raffle inafanywa. Tunatafuta mshindi pale, alafu anatangazwa kwenye website ya Playmaster ni www.pmbet.co.tz. Kama bado hujajisajili basi fanya hivyo, na chini pale tutakuwekea website kwenye description ambayo ukibonyeza tu moja kwa moja na kupeleka kwenye website yetu, alafu unaweza kujiunga na PMBet. Tunaangalia sasa ambayo anaendelea Ulaya. Marcus Rashford, first born and last born. Huyu anavyotritiwa hapana. Hizi huyu sio first born, huyu ni last born.
Kitoto cha Maniu Last Born, kwa sababu walikuwepo wengi wameondoka pale, kwa sababu ujue United walikuwa wanawakuza wachezaji wao wakiamini
Na hata dirisha hili wapo ambao wame release.
wataenda nao. Mfano Paul Pogba ni zao la pale pale, Jesse Lingard, lakini wao wote waliondolewa. Kwa hiyo Rashford anatizamiwa kuja kuwa kama mchezaji ambaye ni wa klabu ya Manchester United baada ya kuondoka kwa Wayne Rooney, kwa sababu ujue hata kiheshima ukimchukua Ronaldo na Rooney, Rooney ana heshima kubwa pale Manchester United kuliko Wayne Rooney, nani Cristiano Ronaldo, si ndio bwana?
Mbeba legacy. Ronaldo.
Kwa hiyo
Una tofauti, unajua kwa nini? Unajua kwa nini Ronaldo anapendwa? Unajua kuna kitu kimoja.
anapendwa lakini heshima
Ronaldo aliweza, ameharibu tu uhusiano hivi karibuni.
Ameharibu mwishoni.
Lakini alivyoondoka mpaka anaenda Madrid, mashabiki wanafungwa na Ronaldo huyo huyo, lakini wanashangilia.
Lakini
Yaani Man United wamefungwa lakini wanashangilia. So tofauti ya Ronaldo na Rooney iko sehemu moja. Ronaldo ametokea Ureno.
Yeah.
Kuna watu hawaamini Rooney, ile kauli yake ya kusema once you are blue you are always a blue, akiwa anamaanisha ni Evertonian.
Yeah.
Kwa kile ndo kitu ambacho Man United wanaona kama Rooney hakuwa mmoja wao, yani sio wa kwao yani. Ronaldo tofauti, ametoka Lisbon, ni mgeni. Kwa wanamuona kama wa kwao. Sasa hivi wanavyomchukua Marcus Rashford kwamba hii ni zao letu, yani toka chini ni zao letu.
Katoka pale pale.
Na of course amekuwa kwenye top form kwa muda mrefu United tangu mwaka 1992, kizazi kile cha kina Beckham, hawajawahi tena kuwa na mchezaji ambaye ametoka kwenye academy ya United akawa na kipaji kikubwa kama Marcus Rashford.
Yeah.
Walikuja kuja hapa kati, lakini wote wameshindwa kuishi kwenye ile potential walikuwa wameonyesha. Rashford miaka 25, yes, miaka 25 ameishi.
Sasa hivi ameongezewa miaka 5 tena.
Yani sasa hivi ndo kwenye ile peak ya Rashford wanaanza kuiona. Last season amefikisha magoli 30 plus kwenye jezi ya Man United. So mchezaji anaanza kuwa kwenye ile top level akishafika miaka 24, 20, kuanzia 23, 24, 25, mwisho 29 pale ile form yake inaanza kudrop. So United wanampa mkataba mrefu Marcus Rashford kwa miaka 5, ina maana ile top form yote, peak yote wanaitumia wao United.
Waitumia yote.
Kama kuna timu
Ukitoka hapo nenda Uarabuni.
Na kuna swali ambalo aliulizwa Sir Alex Ferguson baada ya Rooney kuondoka.
itakuja then
Nadhani kuna msimu kama Anthony Martial pamoja na Rashford walikuwa kwenye peak sana huo msimu. Akaulizwa, unaiona future kwa hawa vijana kwa ajili ya kwenda kuivunja rekodi ya Wayne Rooney kwa sababu yeye ndio mfungaji bora muda wote kwa sasa hivi. Akasema kuna mambo mengi sana ambayo wanawapitia wachezaji wa sasa hivi. Kwanza wachezaji wengi sasa hivi wana tamaa ya pesa, lakini hawadumu kwenye timu kwa muda mrefu. Kitu ambacho nachokiona kwa upande wa Marcus Rashford, kama kwenye hii miaka 5 kufika mpaka 30 anaweza akadumu kwenye hii peak, kuna possibility kubwa akaenda akaivunja rekodi ya Wayne Rooney, kwa sababu target kubwa Ferguson ni kwamba wachezaji wengi hawadumu kwenye vilabu vyao kwa muda mrefu.
Okay.
Ndio maana akaona kama kuna ugumu wa rekodi ya Wayne Rooney kuweza kufanyaje, kuweza kuvunjwa, kwa sababu hata yule ambaye aliiweka ile rekodi ni miaka mingi sana imepita mpaka kuja kufanyaje, kuweza kuvunjwa
Kuja kuivunja.
Sir Bobby
pale.
Okay.
Charlton,
Wakati tunamzungumzia Cristiano Ronaldo hapa nimekumbuka kuna taarifa ambayo niliona Ronaldo aliongea jana usiku kuamkia leo.
Charlton.
Ronaldo amesema kwamba haitokuja kutokea akarudi Europe. Haitokuja kutokea akarudi kucheza Ulaya. Na akasema sasa hivi Ulaya inapoelekea inaendelea kushuka. Ukiangalia wachezaji wanatoka Ulaya wanaenda Uarabuni. Kwa sasa hivi Uarabuni ndio is a big deal. Akaulizwa pia kwamba unaizungumziaje kuhusiana na vipi kwenda Amerika Kusini.
Amerika Kaskazini, kwenye Major League Soccer Show.
Yes. Yes. Akasemaje? Akasema ligi MLS is nothing comparing na ligi ya Uarabuni.
Ronaldo anapenda Waarabu alafu na wao wamempenda Ronaldo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kwamba wale wanamlinda Cristiano Ronaldo kwa sababu kwa sasa hivi tunapoenda baada hata ya miaka 2 au 3, inawezekana hivi vyote alivyofanya Cristiano Ronaldo tukaja kuaminishwa kwamba vilikuwa sio.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu gani? Ni kwamba kuna zile kampeni za kuanza kumkataa Cristiano Ronaldo kutokana na namna ambavyo yeye pia amekuwa si mmoja miongoni mwa wachezaji ambao wanaosupport pia mambo yao. Nadhani walianza kipindi akiwa Juve baada ya kuweza kuifufua ile kesi ya tuhuma ya ubakaji, na kwamba wao waga wanawatengenezea watu matukio ambapo wakiona kwamba wanaenda kinyume nao. Lakini ishawahi kumtokea pia hata Mike Tyson alitengenezewa kesi mbili, alitengenezewa kesi ya ubakaji, akatengenezewa pia na kesi ya kukutwa na madawa kwenye hoteli yake, kitu ambacho kilichoenda kumpeleka jela kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wazungu wanachokifanya kwamba kama utakataa kwenda kwenye misingi yao, basi kuna uwezekano mkubwa wakaanza kufanyaje, kukupoteza na
Na unajua
Kukupoteza.
wakaiaminisha jamii kwamba sio.
kwa nini Waarabu wanamkumbatia Cristiano? Kwa sababu moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Cristiano alivifanya ni ile kampeni ya Rainbow. Ronaldo yeye alikuwa ni captain wa timu ya taifa ya Ureno. Hakuwahi kusupport kuvaa armband ambayo ina support Rainbow
Yeah.
Okay.
movement. Alikataa kabisa kujihusisha na hayo masuala. Kwa hiyo wazungu wanaona okay, kama mtu ambaye ni influential figure kama Ronaldo Ana followers wangapi nyuma yake?
Mkubwa.
Na kwa sehemu na kwa dunia sasa hivi ambayo imeshaonekana ni kitu cha kawaida
You see?
Yeah.
sana.
Kwa nini Ronaldo yuko against ne? Kwa wale watu wote ambao wanamfollow Cristiano hawato support ile movement yao. Kwa kuna group la watu ambao wao wanalikosa. Hicho ndo kitu ambacho wanaona kwamba hebu tuanze kumpoteza taratibu. Hata ile legacy yake ambayo ameiweka, hebu tuanze kuipoteza taratibu taratibu. Ndio maana unaona Ronaldo anajua kabisa hapendwi tena Ulaya. Especially kwa hiki alichokifanya ndani ya Man United, ile umaarufu wake ndani ya klabu ya Man United kama kidogo ameingia doa. Ulaya kwa ujumla hawasapoti, yaani hawaoni kama Ronaldo ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kwenye historia. Na wana sasa hivi kuna debate imekuja. Je, Ronaldo ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika historia? Kuna wengine wanakuambia hapana. Kwa sababu gani? Wanajaribu tu kuharibu yale mazuri yote aliyoyafanya kutokana na Ronaldo kwenda against na ile kampeni yao ya Rainbow.
Okay. Sawa, basi tuangalie pia iliandikwa kwenye magazeti Sport Extra wameandika kisa Rice Wenger aitabiria ubingwa Arsenal. Lakini PSG yatua kwa Vlahovic imeandikwa hapa vile vile, Arteta atumia pauni milioni 600 kuisuka Arsenal. Hili gazeti la Sport Extra. Mwana Sport tangu aingie
Yaani tangu aingie. Hiyo tangu aingie au msimu huu?
atumia pauni milioni 6 kuisuka Arsenal. Itakuwa ni msimu huu bwana.
Yani Arsenal ndani ya hii miaka mitatu.
Miaka 4 iko chini ya
Ndani ya hii miaka mitatu
Miaka 4.
miaka 4.
ya Arsenal.
Sawa.
Yaani Arsenal ndani ya miaka minne ni moja kati ya timu ambayo imetumia pesa nyingi sana kwenye usajili.
Yeah.
Ndani ya hii miaka miwili kuanzia 2021, Mikel Arteta kaingia 2021, 2022 na huu msimu huu wa mwaka 2023, Arsenal moja kati ya timu ambazo pale EPL wametumia pesa nyingi zaidi ukiwatoa Man United.
Yeah.
Okay.
Pasipokuwa na mafanikio
Aha.
Mafanikio yanaonekana.
Mafanikio yameonekana.
Yaani si angalia Arsenal walipokuwa mara ya mwisho wanafuzu kucheza Champions League ilikuwa ni msimu wa 2016-17.
ya kuingia top 4.
Mara ya mwisho. Lakini baada ya kuweka uwekezaji all the way wamemaliza nafasi ya pili.
Yeah.
So who knows, Pep Guardiola ataendelea kuwa bora next season.
Sio tu kumaliza nafasi ya pili, walikuwa wanatazama kuwa wanaweza kuchukua ubingwa.
Mabingwa. Uzuri uko sehemu moja. Arsenal wanavyozidi kujiimarisha, issue inakuja hapa kwamba tunaamini Pep kashapata alichokuwa anakihitaji Champions League. Wachezaji wamechukua treble last season. Sidhani kama watarudi wakiwa na njaa tena ile kuanzia kwa Pep mpaka kwa wachezaji.
Si ndo maana anatoa baadhi ya wachezaji. Sababu kuna wachezaji wengi lazima waondoke pale Man City.
Sawa bwana. Sawa, tunamaliza na gazeti la Mwanaspoti ambalo limeandika hadi 2018. I say, sio kwa ile boko. Wanamaanisha hadi 2028 wakizungumza mkataba wa Marcus Rashford.
Marcus Rashford.
Yes, alafu imeandikwa maandishi makubwa hayo. Sawa bwana, sisi tunamaliza hivi Sports Gear leo hii. Mimi nifuate Instagram kiandika I am Justa Julius, alafu Ayubu Mgando, Juma
Mganda underscore JR.
Juma underscore Shaban 95.
Shaban. Sawa. Pia tunapatikana kwenye page zetu ya mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Twitter pamoja na Threads. Mpo Threads?
Huko mimi hicho kijiji bado kwangu.
Yeah.
Bado hujajiunga Threads
Ila mimi
Kijiji hicho nipo
eh?
TikTok nipo.
lakini sikielewi.
Okay, hiyo ni
Watu wananifollow,
Mimi TikTok
kama Twitter fulani hivi.
yani watu wananifollow wengi lakini nikiangalia pale kwenye dashboard sioni kitu.
No, nitakuelekeza tukitoka hapa, nitakuelekeza. Sawa, basi tufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii PM tunapatikana as PMTVTZ. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, sijui kwa nini bado unachelewa kufanya hivyo. Huu ndio wakati basi to wanasema bofya hicho
bonye.
Kikengele kile.
kitufe alafu mambo yanakuwa mazuri kabisa. Sisi tunakutana tena hapa kesho. Ciao.
Crazy Rocket now available on PMBet.